Tunazungumzia siku ya saratani. Kesho dunia nzima tutaungana katika kuadhimisha siku hii ya saratani. Kumbuke kwamba saratani umekuwa ugonjwa ambao ukipoteza maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Hapa Tanzania tunaambiwa takribani wagonjwa 40,000 wanabainika kila mwaka. Hawa ni wagonjwa wapya ambao hupimwa na kubainika kuwa na ugonjwa huo wa saratani. Hivi sasa tunaangalia hali ikoje hapa nchini, huku juhudi kubwa na hasa za serikali zikiwa zinaelekezwa huko katika kukabiliana na ugonjwa huu. Ninaye Dr. Harrison Chua, yeye ni daktari bingwa magonjwa ya saratani kutoka hospitali ya Aga Khan. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama sana.
Ninaye Dr. Omar Sherman, yeye ni daktari bingwa halikadhalika wa maabara. Watu wametoka katika vitengo tofauti tofauti. Karibu sana.
Asante.
Kwema bwana. Asante. Naye Asad Amiral, yeye anatoka kitengo cha mionzi hospitali ya Aga Khan. Karibu sana.
Asante sana.
Kitengo cha mionzi eh?
Ndio.
Kimekuwa kikizungumzwa sana hicho kwamba mionzi inakuwa sio tiba hasa, na watu wamekuwa wakihofu namna hiyo. Sasa utatueleza baadaye na utatuhakikishia kwamba hii mionzi inatibu ama inafanya nini. Dr. Harrison Chua, hali ikoje hivi sasa kuhusiana na ugonjwa wa saratani?
Naam. Naam. Kiukweli ukiangalia na kitakwimu kidunia saratani inaongezeka kwa kasi sana. Ukiangalia unasema ukijumlisha maambukizi ya virusi vya ukimwi, TB, malaria, hao wote wakifa vifo vyao ukijumlisha bado haifikii idadi ya watu wanaofariki kwa saratani.
Ndio unapata ugonjwa wa saratani.
Kwa hiyo yote inaonyesha jinsi gani ugonjwa wa saratani ulivyokuwa una athari kubwa sana kiuchumi na katika afya za watu, kwa sababu tunapoteza vifo watu wengi sana. Cha pili, kwa ukiangalia hapa kwetu nchini kama ulivyosema, takwimu zinaonyesha takriban wagonjwa 42,000 wapya kwa mwaka. Lakini ukiangalia ni karibu labda wagonjwa 15,000 20,000 ndio wanaweza kufika katika hospitali zetu na kuweza kupata huduma au matibabu sahihi kwa ajili ya saratani. Kwa hiyo maana yake kuna wagonjwa wengi ambao tunawapoteza huko vijijini na majumbani kabla ya kufika katika kupata huduma wanazostahili kupata katika matibabu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana hapa. Cha tatu ukiangalia pia katika hawa wagonjwa wanaofika mahospitalini karibu asilimia 75 mpaka 80 ya wagonjwa hawa wanafika katika hatua za juu, hatua ya tatu na hatua ya nne, ambao matibabu na mtu kupona kwa asilimia 100 inakuwa ngumu ukilinganisha katika zile hatua za kwanza, hatua ya kwanza na ya pili. Yeah. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla ni ugonjwa ambao tusipokuwa na mikakati mizuri itakuja kuletea athari kubwa sana huko mbeleni.
Sawa sawa. Ni saratani aina gani hivi sasa imekuwa ni kama kubwa hapa nchini, ni kama inaua watu wengi?
Ukiangalia kwa sababu tunatumia taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road kama kwa kuchukua takwimu kwa sababu inaona asilimia kubwa ya wagonjwa hawa. Na ukiangalia tunaita top 5, yani zile saratani tano zinazoongoza. Ya kwanza ni saratani ya mlango wa uzazi, ya pili ni saratani ya matiti, ya tatu ni saratani ya mishipa ya damu ambayo inaathiri ngozi inaitwa Kaposi sarcoma. Ya tatu ni saratani ya tezi dume, ya nne ni saratani ya njia ya utumbo. Ukijumlisha saratani zote za njia ya utumbo kuanzia ya koo la kumezea, esophagus, utumbo mpana, tumbo na puro, yani rectum, ukijumlisha zote inakuwa ni ya tano. Kwa ukiangalia kwa hivyo, kwa kina baba maana yake ni tezi dume ndio inaongoza, na kwa kina mama ni saratani ya mlango wa uzazi inaongoza.
Ndio inaongoza. Sawa sawa. Dr. Omar, bingwa maabara, vipimo vinachukua muda gani? Ndio eneo lako hilo hasa umebobea.
Ndio. Vipimo vinategemea na aina ya kipimo. Na vipo vipimo vingi
Sawa.
kuhusiana na saratani. Kwanza kuna vipimo ambavyo vinafanyika kukagua kama saratani ipo ama haipo. Kwa hivyo kuna vipimo ambavyo Vinatumika ama tunapimia damu kuangalia zile tumor markers. Kuna vipimo vingine ambao tunatumia shindano nyembamba sana. Kwa kutumia mashini ya ultrasound tunaiona ile shindano mahali inapokwenda na inafanyika real time. Na kipimo kile kinavuta cells, yani chembe chembe ya ile mmeo pale. Hiyo inachukua baina ya siku 3 mpaka maximum siku 5 kuwa tayari. Alafu kuna vipimo vingine ambavyo vinaitwa core needle biopsy ambao ni kubwa zaidi kuliko hii fine needle. Na hii inachukua kipande cha kinyama ambao kinakuwa processed na tunaangalia mle ndani. Inachukua baina ya siku 3 mpaka maximum siku 7. Kipimo kingine ambao ni cha kubwa zaidi, kikubwa zaidi ni tunaita open biopsy. Yani mgonjwa anapelekwa theater na daktari bingwa wa upasuaji katika ile operation yake analitoa lile tezi lote. Nayo hii pia huchukua baina siku 5 mpaka siku 7. Kwa hivyo vipimo upande wa maabara viko aina nyingi. Naam.
Sawa. Na kwa hivi sasa tezi dume mmekuja na kipimo cha aina gani? Nimesikia kuna ubunifu mpya ama mmekuja na ujuzi mpya katika kushughulikia namna ya kupima tezi dume.
Okay. Kwa hivyo tezi dume kwanza kuna kipimo ambacho ni cha damu ambao wanarekomendi mtu yoyote juu ya miaka 40 mpaka miaka 50 ni muhimu afanye hii test ya damu.
Sawa.
Inaitwa PSA au prostate specific antigen.
Sawa sawa.
Ni kipimo ambacho unaangalia je, hizi level zake ziko juu sana au la.
Ndio.
Kipimo kingine ambacho unaweza ukafanya, labda nitamwachia Asadi atakielezea hapa upande wa ultrasound.
Asadi.
Lakini upande wa maabara pia ikijulikana kwamba tezi yako imekuwa kubwa ama imefura baada ya kupima kwa damu ama kupima kutumia ultrasound, na katika pale wakitizama wakiona sehemu, baadhi ya sehemu kuna nodules ama mifuro ambao sio ya kawaida, basi wanaweza wakafikisha shindano mle ndani kwa kutumia ultrasound, wanaiona haswa tunafikia hapa, wakakata kinyama pale ambacho walipoona mfuro huu sio wa kawaida ama area hii haifanani na hizi area zingine, yani suspicious area, basi wanaingia pale na needle biopsy, wanakilenga kile, wanakata kipande pale, kinakuja kwetu maabara.
Baada ya kupima kwa damu. Ndio.
Alafu sasa sisi tunakipima pale, tunaangalia je, saratani ipo? Na kama ipo ni aina gani?
Ni aina gani ya saratani?
Na ukishajua ni aina gani, unaangalia ni grade gani. Vyote hivi Dr. Harrison atavitumia
Katika kutibu.
kutibu.
Sawa sawa. Na tuna changamoto ya vipimo.
Changamoto ya vipimo ni kama vimesambaa kila mahali, are they available? Lakini nafahamu kwamba kuna juhudi kubwa inayofanyika wa upande wa wizarani na sisi pia katika private sector kushirikiana na taasisi za serikali ni kwamba tuboreshe upatikanaji wa hivi vipimo
Ndio. Ndio. Wa vipimo ambavyo ni changamoto.
siwezi kusema ni changamoto kubwa sana kwa sababu hospitali zote kubwa hivi vipimo vinapatikana, lakini labda niseme changamoto kubwa sana ni uelewa.
Sawa.
Pengine itakuwa ni uelewa kuliko kutokuwepo hivi vipimo. Na moja katika hizi ni mila na desturi. Mtu anakuwa mgonjwa lakini anaogopa kwenda hospitali kwa sababu pengine anaogopa kupata habari mbaya. Unfortunately, kwa bahati mbaya, mara nyingi tunapata watu namna hiyo ambao wamekuwa na hiyo shida kwa muda lakini hawakupata usaidizi kwenye vituo vya afya. Kwa hivyo wanakuja ikiwa kidogo hali yao sio nzuri sana. Naam.
Haya, Bwana Asad, kwenye mionzi sasa. Kitengo chako cha mionzi, Hali ikoje?
So
Ni kweli watu wanaogopa kwanza hiyo mionzi?
Ndio, I mean,
Kuna hiyo mila au kuna hiyo dhana ya watu kuogopa mionzi.
Ndio.
Tayari tumeshapata vipimo vya maabara, tayari daktari ameshatoa mapendekezo kwamba huyu mtu akapatie mionzi. Kuna hiyo dhana ya kuogopa kwamba hapana, siwezi kupatiwa mionzi hivi sasa kwa sababu itaniathiri.
Ndio, kuna wagonjwa wengi actually wana ile dhana ya kusema kwamba oh, mionzi ni hatarishi kwa maisha, na sio kwamba tuseme kwamba sio hatarishi kwa maisha, lakini kwa upande wa kitengo chetu sisi wa upande wa nini wa uchunguzi, kwa sababu kuna vitengo viwili, kuna uchunguzi pamoja na tiba. Sasa kwenye upande wa uchunguzi mara nyingi tunatumia ile mionzi ambaye ni ndogo kiasi fulani ambaye inamsaidia mgonjwa kupata picha fulani, right? Na hiyo kwa sababu tunafanya kazi na Tanzania Atomic Energy ambayo wako karibu sana na sisi kwenye kuhakikisha kwamba mionzi itoe kwa
Yeah, Atomic yenye usalama.
Yenye usalama, yes. So ni kuhakikisha tu wagonjwa kwamba kuhakikisha ni kwamba nini, kwamba hizi mionzi ni kidogo sana na zina faida. Kwa hiyo tunaangalia faida ya mgonjwa, faida ya kupata ile kipimo na madhara yake. Kama ina faida zaidi, ni actually ni vizuri kuifanya hiyo kipimo badala ya kuichelewesha, na alafu kama daktari alivyosema kwamba inafika stage fulani ambayo mgonjwa angeweza kusaidiwa at least hata 100%, lakini wanachelewa and then as a result inaweza kuleta shida baadaye.
Kwa hiyo kwamba hapo hapo kwamba kuna faida ya kutumia hiyo mionzi na baada ya kupewa ushauri na daktari.
Ndio. Ndio. Na pamoja na kwa sababu kuna mashine fulani ambaye pia tunazo kama mashine ya mammogram ambayo tumeinstall hivi karibuni. Ni fully digital system, right? Inafanya 2D pamoja na 3D ambaye ni mashine hata kwa chembe chembe ndogo ambaye kama kuna mbadiliko wa nyama fulani kwenye mwili, right? Inaiangalia na unaweza kuiona. Ni mashine ya mammogram ambayo ni specialized kwa ajili ya vipimo vya nini saratani ya matiti, right? So ni kitu kizuri sana kwenye kuhamasisha watu kujua kwamba hizi saratani, yani hizi chembe chembe zionekane.
Sawa. Tuna shida ya hapa nchini, tuna shida ya upatikanaji wa mashine za mionzi kwa ajili ya tiba.
Kwa ajili ya tiba, I think Dr. Chua anaweza akajibu hiyo swali. Lakini kwa upande wa uchunguzi I think mashini zipo, lakini haswa mashini hizi ambaye daktari alivyosema kwamba kuna zile ambaye kansa ambaye zinazoongoza kama shingo ya uzazi, right? Ultrasound inaweza kuipima, right? Lakini pamoja na hapo unahitaji kwa ajili ya staging unahitaji CT scan au unahitaji labda MRI kwa ajili ya kuangalia hiyo sehemu. Kwa hiyo labda possibility ya hizo mashini kutokuwepo, although zipo, lakini sio kwa kadri ambaye zinaweza kusaidia. Yes.
Sawa sawa. Dr. Harrison, muda unatupa mkono na mambo ni mengi, lakini pamoja na yote wakati tunaadhimisha sasa, nyinyi kama madaktari bingwa, kesho ndo siku ya maadhimisho yenyewe.
Naam. Naam.
Tunafanya nini?
Okay. Kwanza kwa leo tarehe 3 tunaenda kushirikiana na wenzetu wa Ocean Road. Mheshimiwa Waziri anatoa tamko la maadhimisho haya itafanyika pale Ocean Road.
Ndio.
Na baada ya hapo kutakuwa na mafunzo yatafanyika pale Ocean Road tukiwa tunashirikiana nao sisi kama Aga Khan. Na pia kwa kesho siku yenyewe sisi kama Aga Khan tumeandaa fursa ya wananchi kuweza kuchangia na hususan sisi wenyewe wafanyakazi wa Aga Khan tumejipa kipaumbele, lakini pia tunawaalika na wananchi wote kujitokeza kwa sababu hitaji kubwa la damu ni wagonjwa wa saratani wanahitaji sana damu.
Wanahitaji damu.
Kwa tumeamua kama mchango wetu watumishi wa Aga Khan na pia kwa jamii, kuwakaribisha wanajamii kuja kuchangia. Zaidi ya hiyo pia kutakuwa tunatoa elimu saratani
juu ya ugonjwa huu wa saratani na namna ya
kujikinga na kujiepusha. Pia tunatoa nini coupons kwa ajili ya kufanya vipimo vya uchunguzi wa awali bure kabisa. Kuna vya mammography, Kuna vya pap smear kwa ajili ya mlango wa uzazi, kuna PSA kwa ajili ya tezi dume. Kwa vipimo hivi vyote vitatolewa coupons na watu watafanyiwa uchunguzi bure kabisa pale, yatapatikana pale na vipimo vyao pale pale.
Na majibu yatapatikana hapo hapo ya vipimo vyao wanafanya. Sawa sawa.
Ningependa tu kujibu swali ulomuuliza Asad kuhusu upatikanaji wa mashine za mionzi.
Bwana Asad, ndiyo.
Mashine za mionzi ukiangalia standards za au mwongozo wa WHO, Shirika la Afya Duniani, inatakiwa katika kila watu milioni 1 kuwe na mashine moja ya mionzi.
Ndiyo.
Lakini ukiangalia kwa sasa hapa nchini tuna mashine 4 zipo Ocean Road, mashine 4 Ocean Road, moja ipo Bugando, na kuna moja ipo katika hospitali binafsi pale hapa Dar es Salaam.
Mashine nne.
Kwa maana yake tuna mashine 6 kwa population ya watu milioni 50, 55. Kwa population yetu ya milioni 50 au 55 ilitakiwa tuwe na mashine takriban 50 au 55.
50.
Kwa ukiangalia kuna upungufu wa mashine, lakini yes, uzuri ni kwamba Wizara ya Afya na pamoja na serikali iko very open katika kushirikiana na sekta binafsi, kwa sababu sisi tunaamini kwamba mapambano haya sio ya serikali peke yake.
Upungufu wa mashine isiyopungua 44.
Sisi wote tuna mchango tunatakiwa kuchangia katika hili mapambano haya. Kwa hiyo wamefungua fursa kwa binafsi.
Sekta binafsi.
Sisi Aga Khan tunatarajia kufunga mashine 2 pale. Na nadhani mwaka 2022 tunaweza tukawa mashine zinafanya kazi. Na tumesikia juzi huko Ifakara kuna taasisi mpya nao nadhani kesho wanafanya uzinduzi, nao imefunga mashine moja. KCMC nao wana mpango. Kwa hiyo tunaona kwamba tunavyoenda tunaweza tukafikia lengo au mapendekezo ya Shirika la Afya la Dunia, kwa na ikawa historia kwamba upungufu wa hizi mashine zikawa ni historia.
La afya. Sasa upungufu wa mashine hizo unasababisha sasa watu wengi kutokupata hiyo huduma kwa wakati.
Ya, ni kweli ni changamoto kwamba kunakuwa na tunasema ile nini waiting time.
Waiting time.
Lakini ukiangalia kwa mfano, nawapa pongezi kubwa sana Ocean Road. Wanafanya kazi karibu mashine zinafanya kazi takriban masaa 20 ili kuhakikisha kupunguza mlundikano wa wagonjwa.
Mrundikano.
Na pia Bugando kuanza kutoa huduma hii imepunguza sana mzigo pale, na hizi taasisi nyingine zinavyoanzisha huduma hii ya tiba ya mionzi itapunguza mzigo kwa taasisi ya Ocean Road na hivyo kusaidia wananchi kupata huduma kwa wakati.
Sawa sawa.
Naam.
Dr. Omar,
Naam.
mtu wa maabara bwana, tunamalizia na wewe. Asad ameshatueleza mambo mengi kuhusiana na mionzi, muda umetupa mkono. Umejipanga vipi sasa katika kuhakikisha basi watu wanaokuja wanapata vipimo vyao kwa wakati na kuweza kupata tiba?
Okay. Sisi kama watu wa maabara kuna mikakati ambayo tumetengeza katika utekelezaji wetu wa kazi.
Ndio.
Kwanza kuna vile vipimo, tuna key indicators ambao tunaangalia namna kazi yetu inavyoenda. Tunapima muda ambazo vile vipimo vinavyofanyika.
Ndio. Sawa.
Ndani ya muda fulani tunahakikisha kwamba vile vipimo vimefanyika.
Sawa.
Alafu kuna programs nyingi ambazo ni za kimataifa zinaitwa external quality assurance.
Ndio, ndio.
Tunatumia hizi kujipima sisi wenyewe. Je, vipimo vyetu ni va katika ubora wa hali ya juu?
Ndio.
Hivi ni kama mtihani vile. Unapata sample, huijui value ya kile kipimo, unarani kwenye mashini yako, alafu unaweka majibu, alafu unapawa alama kadri ya vile ulivyofanya.
Sawa sawa.
Alafu pia kuna standard moja ambayo inaitwa 15189 2012 ambao inalenga katika ubora wa maabara. Na sisi kama Aga Khan, idara yetu ya maabara ni moja katika maabara natarajia kama 30 hivi Nchi nzima kama sijakosea 30 ama pengine 30 na kitu zinaenda kuongezeka ambazo ziko accredited.
Asante sana Dr. Omar Shirman, nakushukuru sana.
Asante.
Muda umetupa mkono, muda sio rafiki. Nakushukuru sana Dr. Harrison Chua, Asad Amiral, nakushukuru sana. Hakika tumefaidi mengi kutoka kwenu, hasa kuhusiana na kesho tukiadhimisha siku ya saratani. Leo hii madaktari hawa bingwa pamoja na hivi, tuna upungufu wa madaktari bingwa kwanza?
Naam.
Tuna upungufu huo.
Hasa hususan wa patholojia.
Maabara kule.
Kule patholojia.
Tuna upungufu nao.
Hususan wa.
Haya, asanteni sana, nashukuru sana. Juhudi kubwa serikali ikiendelea kupambana nalo ni kuhakikisha kwamba madaktari bingwa wanapatikana wa kutosha kuhusiana na ugonjwa huu wa saratani. Wameeleza vyema sana. Kesho tunaadhimisha siku hiyo ya saratani, na leo watakutana pale Ocean Road kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na mambo kama hayo, na waziri wa afya Ummy Mwalimu atakuwepo pale katika kuhakikisha basi wanashirikiana vyema katika kubadilishana uzoefu wataalamu mbalimbali wanaohusiana na magonjwa ya saratani. Nikushukuru kwa muda wako tangu asubuhi saa 12 tulikuwa pamoja mpaka hivi sasa ambapo Mrisho atahitimisha na burudani. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bugdha. Hadi wakati mwingine tena, asante.